Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ahlan wa sahlan bisiyam ya habiban zarana fi kulli am. Wallahi inna a'daa al-islam la ya'rifuna qimata Ramadan. Wapenzi watazamaji, chukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuchukua fursa hii kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, hasa nyakati muhimu kama hizi, nyakati za masiku ya Ramadhani. Adhimu Ramadhan fi qulubikum, waadhimisheni mwezi wa Ramadhani katika roho zenu. Dhalika waman yuadhim sha'air Allah fahuwa min taqwa alqulub, anayetukuza ishara za Mwenyezi Mungu, anayetukuza vitakatifu vyake ndio ucha Mungu wa nyoyo. Ramadhani inaingia katika sha'air la alama kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika waman yu'azzim hurumati llah, vivyo hivyo anayetukuza vitakatifu vya Allah, fahuwa khairun inda rabbihi, basi hivyo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hurumati llah miongoni mwayo ni almawasim muhtaram, ni nyakati zenye kuheshimika. Aya masiku alayali ya masiku haya ya Ramadhani, walillahi alhamdu, ni masiku matukufu, tena ni masiku yenye kuheshimika sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mwaka tuwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi inna adaa alislam la yaarifuna qimata Ramadhan, hata wale maadui wa Uislamu wanatambua thamani ya Ramadhani. Kipindi cha nyuma zilikuwa zikija Ramadhani, kwa wale wenye kufuatilia kwa umakini kabisa mitandao, ukifungua ukurasa wa Facebook utakutana katika vioo hivi vinavyotumika na jamii, vioo vya simu, media, unakuta vitu vichafu vingi, picha za wanawake hutumwa kwa wingi. Mwaka wa jana nilijaribu kufuatilia hili katika mitandao, unakuta Facebook inaachia wanawake wazuri wazuri waliokuwa uchi uchi kwa wingi mwaka wa jana na hata mwaka wa juzi, kwa sababu nilikuwa ninatumia Facebook lakini hivi sasa sinayo. Nilishangaa Facebook yangu kipindi hichi picha nyingi, wanawake wengi. Nikaja kugundua kwa sababu umeingia mwezi wa Ramadhan kwamba inna a'daa al-islam la ya'rifuna qimata Ramadhan, majambazi maadui wa Waislamu wanatambua thamani ya Ramadhan, kwa hiyo wanapambana ili kuivuruga Ramadhan, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wanatamani tukufuru ili tupate kuwa sawa na wao. Hata Mwenyezi Mungu asema wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Wanatamani watu wa ahli kitabi mngerudishwa, mngetoka katika imani yenu mkawa makafiri. Hasadan min indi anfusihim, ni chuki kutoka ndani ya roho zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwabainikia wao Uislamu ni dini kweli. Kwa hiyo fa'fu wasfahu, wapuze, wape mgongo mpaka Mungu atakapoleta amri yake, usifanye ushinde juu yao. Ama mwaka huu imekuwa kali zaidi. Ada al-Islam mwaka huu ndo wametuletea matatizo haya ya ushoga na ubasha. Kwa kweli ni mambo makubwa kabisa. Hii yote hii, kwa nini yasingekuja katika mwezi wa Safar? Kwa nini yasingekuja katika Dhulqada au Dhulqaida? Kwa nini yasingekuja katika Shawwal? Kwa nini yaje kuanzia Rajab, Shaaban na kilele ni Ramadhani? Haya ni makosa makubwa kwamba wanatambua thamani ya Ramadhani, na Ramadhani ina thamani.
Ramadhanu yakfihi sharafan annahu ruknun min arkani lislam. Ramadhani inatosha kuwa ni sharaf, ni tukufu sana, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Wa Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran, na Ramadhani tosha kuwa ni fakhari kubwa kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake umeteremshwa Quran. Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ulishushwa ndani yake Quran. Quran tuliona ilishuka kidogo kidogo kwa matukio Maka na Madina, lakini ile jumla jumla ilishuka mwezi wa Ramadhani, ikawa imesimama hapo Lauhim Mahfudh. Ilikuwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unzila fihi alquran, ndio umeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, ambao ni uongofu kwa watu, ni mwongozo kwa watu, ni sheria kwa watu, ni instruction kwa watu, ni irshadati kwa watu, hudan linnas, lakini pia wabayinatim min alhuda walfurqan, na ni ubainifu wa uongofu, ni upambanuzi wa haki na batili, alqurani alkarim. Kwa hiyo yakfihi fakhran, lakini wa Ramadhan yakfihi izzan, na Ramadhani inatosha kuwa ni heshima kubwa, anna alhasanati fihi tatadhaaf, kwa sababu mema yote yananyongeza, yana extra, yana overtime. Allah, kila kazi katika masnaati makampuni unakuta kuna overtime, na kwa Mwenyezi Mungu na sisi ana nafahati, ana overtime, ana adhaafin kathira, ana nyongeza. Sasa Ramadhani mambo kidogo tu yanakuwa na overtime kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yana ziada. Qala Ibrahim Nakhi, anasema Ibrahim, raka'atun fi Ramadhan, rakaa moja ndani ya Ramadhan, bi alfi rakaa. Allah, ni sawa umeswali rakaa 1000. Wa sajdatun fi Ramadhan, na sajda moja ukisujudu ndani ya Ramadhan, bi alfi sajdatun, ni sawa bin sawia umeleta sijida 1000. Wa tasbihatun fi Ramadhan, na tasbihi moja tu ndani ya Ramadhan, bi alfi tasbiha, sawa bin sawia na tasbihati 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi sadaqa, na sadaka moja utakayoitoa ndani ya Ramadhani hesabia umetoa sadaka 1000. Wa Ramadhanu baina shuhuri ka Yusufa baina ikhwate, na mwezi wa Ramadhani ukikompea na miezi mingine ni sawa na utukufu na uzuri wa Sayyidina Yusufu ukompee na kaka zake Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Fakama anna Yusufa ahabbu al-auladi ila Yaqub, kama tunavyotambua Yusufu alivyokuwa akipendwa na baba yake Yaqub 18, hapana, miaka mingapi? Miaka 12. Miaka 12 Nabii Allahi Yaqub hajaachana na Yusufu namna anavyompenda. Inna Yusuf ahabbu ila abina minna wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin. Hata kaka zake walisema Yusuf na mdogo wake wanapendwa kuliko sisi na baba yetu, baba ana makosa ya ulezi huyu. Fakadhalika Ramadhan ahabbu shuhuri ila allami alghuyub, basi vivyo hivyo na mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anaupenda sana, allami alghuyub, mwenye kujua yaliyofichikana, kama vile Nabii Allah Yaqub alivyokuwa akimpenda Yusuf, basi na Mwenyezi Mungu pia anaupenda mwezi wa Ramadhani, ndio maana akauwekea vionjo vingi. Ikhtara Allahu Ramadhan min baini shuhur, ameuteua Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kati ya miezi mingine, na halaumiwi kwa sababu rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mola wako mpenzi anaumba anachokitaka, hapangiwi, hashauriwi, na anateua anachotaka vile vile.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaqad faddala Allahu ashya ala ashya, ana tabia ya kufadhilisha vitu hivi juu ya vitu vingine, au kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, system ya Mwenyezi Mungu kufadhilisha kitu hiki juu ya kitu chengine. Msikiti huu ni mbora kuliko msikiti mwingine, na haya yametaradadi, yamerudi ndani ya Qur'ani, si kwa mitume, si kwa mawali. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhin wa bima anfaqu, wanaume wasimamizi, lakini baadhi yao wamefadhilishwa sana juu ya wengine. Sunnatu tafadhil. Sasa faqad faddala Allahu ashya ala ashyai, amefadhilisha baadhi ya vitu juu ya vingine. Amefadhilisha nini Mwenyezi Mungu? Ala sabili mithali, kwa mfano, faddala Allahu jabalan ala sairi aljibal, Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya milima, kuna mlima ameufadhilisha, kuna jiwe amelipa heshima juu ya mawe yote duniani. Ala, tambua, ala, elewa, ala, jua wewe, rahimakallah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Wa huwa aljabal, wa huwa jabalul Uhud, wa huwa jabal Uhud, au wa huwa aljabalu al-Uhud, au wa huwa jabal al-Uhud. Huu utakuwa ni mlima Uhud. Mlima Uhud si tunaupenda na wenyewe pia nasi Waislamu unatupenda, inshallah khair. Wafadhala Allahu baladan ala sairi albilad, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha mji au nchi, mji juu ya miji mingine yote. Ala wahiya Makka, na huu ni mji wa Maka. Maka peke yake ukisali sala moja unapata 100,000 daraja, daraja 100,000 ukisali Maka tu. Hata mujawirina walokuwa karibu na Maka, ile kuwa majirani wa Maka tu, wenyewe wana fadhila kubwa. Na Uislamu wetu wa zama hizi za Mtume kitomvu chake ni pale, na ndio maana kuna baadhi wanasema Maka na Madina ni hoja khasa, na Muislamu atamani kwenda. Si unaona mtu akifia pale akazikiwa pale, yub'ath min al-aminin. Mwenyezi Mungu afadhilisha. Wafadhala Allahu ma'an ala sairi al-miyah, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha maji ala sairi al-miyah, juu ya maji mengine yote. Ala wa huwa ma'u Zamzam, na haya ni maji ya Zamzam. Wa Zamzam tajiri, ndio maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam lima shuribala, ni ile nia utakayonywea. Siku hizi kumezuka jambo wala hatulipingi kwa sababu hatujalifanyia tafiti, kwamba Pemba nako kumetokea maji, Pemba nako kuna maji, kwamba yanakuwa sababu maji haya ukinywa yanaondosha maradhi, maelfu ya watu hufika hapo. Inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri nyingi, wala hatukatai, inawezekana kabisa. Lakini maji ya Zamzam yamefanya kusemewa kabisa, haya ni bora kuliko maji mengine yote duniani. Wafadhala Allahu yawman ala sairi al-ayyam, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha siku juu ya siku nyingine zote. Ala wa huwa yaumu Arafa, na hii ni siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu hajawahi shukapo mchana, ila anashuka siku ya Arafa. Anashukaga usiku Mwenyezi Mungu mpaka duniani, lakini siku ya Arafa anashuka mchana. Wafadhala Allahu lailata ala sairi layali, na Mwenyezi Mungu ameufadhilisha usiku mmoja juu ya miusiku yote. Ala wahiya lailatul qadr, na huu ni ule usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Allah asema khairum min alfi shahr, ni mbora huo kuliko miezi 1000, na wenyewe unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wafadhala Allahu ash-shahr ala sairi shuhur, na hapo Mwenyezi Mungu akafadhilisha mwezi mmoja juu ya miezi yote 11. Ala, mwezi wenyewe wa huwa shahr Ramadhan, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wafadhala Allahu kitaban ala sairi lkutube, Na Mwenyezi Mungu akafadhilisha kitabu kimoja juu ya vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, ala wa huwa alquran, na hichi kitabu chenyewe ni kitabu cha Qur'an. Wafadhala Allahu malakan ala sairi almalaika, na Mwenyezi Mungu akamfadhilisha malaika mmoja akamfanya yeye ni star katika malaika juu ya malaika wengine, ala wa huwa Jibril alayhi salam, na huyu si mwingine yoyote, huyu ni Sayyidina Jibril, juu yake rehma na amani ziwe juu yake. Wafadhala Allahu basharan ala sairi albashar, na Mwenyezi Mungu akamfadhilisha kiumbe mmoja juu ya viumbe wote, ala ni nani huyo? Wa huwa Muhammadun sayyidil bashar, na huyu ni Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ya Abdullah fi Ramadhan, ewe mja wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan, ihris ala taa wahdhar anil ma'siya, kimbilia sana kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tahadhari sana na maasi. Lakini miongoni mwa kheri za Ramadhan, jitahidi sana sana kulisha chakula ndani ya Ramadhan. Jitahidi kulisha chakula. Laqamun au luqmatun, tonge la chakula, tatba'u naqama, linazuilia maangamizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim, lima summiya Khalilullah, kwa nini ameitwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu alikuwa yut'imu ta'am, akilisha watu chakula. Ewe kijana mutazawij ulooa, jitahidi sana ndani ya Ramadhan kula pamoja na mama yako, kuftari pamoja na baba yako ni muhimu sana sana sana. Lakini pia usisahau kuftari pia na mke wako na watoto wako. Hawa ni masuhulia yako. Baba yako na mama yako ni janna yako, ni pepo yako, walishe, kula nao. Lakini pia usisahau ndani ya Ramadhan el-Mubaraka al-Karimu pia kuftari pamoja na familia yako. Kama mke wako utakavyompa chakula kizuri, basi vivyo hivyo jitahidi pia kumpa na maneno mazuri. Jitahidi kuwa na ihsan, jitahidi kuwa na taa katika Ramadhani, jibidishe kumtakabirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lete nyiradi mbalimbali, lete maghfira, jitahidi juu ya Ramadhani. Inshallah khairi, tukome hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, inshallah nitoe taarifu juu ya klipu hii. Kesho nitakuwa Masjidi Songea Shauri Moyo kwa ajili ya khutbatu al-Jumaa. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atukabalie saumu yetu. Sambamba na hilo, nikumbushe bado visomo vinaendelea, bado dua zinaendelea. Inshallah wale ambao wana maradhi mbalimbali wasichoke kutufata, waje, kwa sababu la utla fil maradh, hakuna likizo katika kuugua. Maradhi hayana likizo wala hayasemi hii na Ramadhani. Kwa hiyo pia inshallah shimeni, mkiwa mna haja zenu endeleeni kuja, na huu ni ujumbe wa ndugu yenu katika iman Sheikh Uthman Ibn Maiko Ibn Kupaza. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.